Ni jinsi ya kuishi mke na mume ndani ya nyumba. Kitchen party, mwanamke pia uwe msafi, mwanamke pia uwe smart ndani ya nyumba yako. Mwanamke unataka uangalie nyumba yako, mwanamke mazingira. Kwa hiyo kitchen party ni mojawapo inawaelimisha watu wengi, na kitchen party sasa hivi zimekuwa nyingi sana kwa yule hasa mtu anayetaka kuolewa, kwa maana anapata kisomo, anapata darsa.
Mwanamke unatakiwa unakuwa mbunifu hasa katika maisha yako ya ndoa. Usipokuwa mjanja, usipokuwa mbunifu, usipokuwa mvumilivu katika ndoa yako mwenzangu, huwezi kudumu na mume wako. Na sasa hivi bwana, kuolewa ni bahati. Utakuta mwanamke ana sura mbaya lakini anaolewa na mwanaume handsome. Utakuta mwanamke ana uzuri wa asili lakini mchumba anamtafuta. Watu wengi tunajiuliza bila kupata jibu.
Mwanamke unatakiwa ndani ya nyumba, mgeni anapokuja ni wajibu wako kusimama na kumkaribisha mgeni na kumweka katika mahala panapohitajika. Kama ni sitting room, huwezi kumchukua mgeni ukamwingiza chumbani, huwezi kumchukua mgeni ukamweka jikoni. Wajibu wa mgeni unampokea moja kwa moja, unamkaribisha sitting room, unakaa naye, kama kuna kinywaji unamhudumia, unamletea, mnaanza kuongea. Hii ni sehemu ya kuongea.
Mwanamke kwanza kabisa anatakiwa awe mbunifu. Mwanamke anatakiwa awe mvumilivu. Mwanamke anatakiwa awe mjanja. Mwanamke anatakiwa awe na upendo. Mwanamke anatakiwa awe na heshima kwa mume wake katika shida na katika raha.
Kwa hiyo watu wengine utakuta wanafanya vitu tofauti. Anaweza kuja mgeni ama rafiki yake akamchukua moja kwa moja akamuingiza chumbani. Hicho kitu kinakuwa hakitakiwi, unakuwa unavunja heshima ya chumba. Chumba kina heshima yake, kwa hiyo na sitting room ina heshima yake. Kwa hiyo wageni wakija, wewe kama ni mwenye nyumba una haki ya kukaribisha sitting room na ukawahudumia na mkakaa mkaongea. Chumbani ni sehemu ya mume na mke, hata pia mtoto haruhusiwi kuingia. Ile ni sehemu ya mke na mume, ni uhuru yani wa mke na mume mkiwa ndani ya chumba, yani mnakuwa mna uhuru fulani tofauti na mkiwa katika sitting room.
Zamani mama zetu walikuwa wanaolewa tu, hajui huyu mume ana hela au hana hela, mambo mengine yanaenda kujiseti hapo hapo nyumbani. Lakini wasichana wengi ndoa zinavunjika kwa sababu wanapenda pesa, kumbe mwanaume kitandani hamna kitu. Utakuta wasichana wengi anakimbilia kuolewa. Unajua wengi wanajua kuolewa ni ujiko, lakini hapana, kuolewa ni maisha. Anaolewa na mwanaume ambaye ana pesa, akifika nyumbani siku mbili kaachika. Anaweza kaolewa na mwanaume kumbe kitandani hawezi kitu, hamfikishi kileleni. Unaona, kesho kesho kutwa anaenda kukumbuka mabwana zake wa zamani, mara ndoa hiyo inavunjika, kisa kafumaniwa. Hapana, mimi ninachowasihi na kuwaomba wasichana ambao wanatarajia kufunga ndoa, hakikisha unapoamua kuchagua mchumba. Unajua zamani wachumba walikuwa wanatafutiwa, lakini siku hizi mchumba unatafuta mwenyewe. Na zamani wanaume walikuwa wanaoa wanawake bikra, lakini siku hizi mwanaume hakuoi bila kuonja mzigo. Uongo uongo? Mwanaume anaonja mzigo, akilizika na mashine, ndoa inafungwa. Sasa basi mwanaume anaweza akatesti zali, kumbe hajakufikisha pale mahali ambapo unapataka, ukakubali tu kuolewa, matokeo yake unaachika kwa sababu mume hakufikishi. Mimi ninachoomba kwa wale ambao wanataka kuolewa, hakikisha unamchukua kwanza mwanaume ambaye unampenda. Hakikisha unachukua mwanaume ambaye mtundu, mchacharikaji kitandani, ili kujiepusha na tamaa. Siku hizi kuna maradhi. Mwanaume ambaye anajua kulicheza sebene hasa kitandani. Unaondoka hapo unajua nimetoka kufanya kazi, sio unatoka hapo unaenda kujipiga keyboard mwenyewe chooni. No, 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 sikubaliani nayo hiyo. Na vile vile wasichana wengi ambao wanaolewa sasa hivi, kama nilivyosema, wanakimbilia pesa. Sasa tukumbuke kwamba binadamu kuna kupanda na kuna kushuka. Leo anazo, kesho hana, yuko sololo. Sasa sio unamnyanyapaa mumeo kwa sababu hana kitu, unaenda kukumbuka mabwana zako wa zamani. Mwiko. Ukiwa kama mke mwema ndani ya nyumba, ndio hiyo tunarudi kwenye ubunifu. Unajua kabisa mume wangu hana kitu, na wewe ni mhangaikaji, mchacharikaji, kujishughulisha.
Unamuokoa mumeo. Hata nje hawajui kama mle ndani kuna njaa, watu wa nje hawajui mle ndani kama mume hana kazi, kama wewe ukiwa mhangaikaji. Na mara nyingi mwanaume akiwa hana pesa, hata kitandani mchakabwengo hausimami.
Kwa hiyo mume nataka kuangaliwa, mume ni faida yako wewe. Kwa hiyo mwanamke, unataka vipi umjali mume wako, vipi umwenzi mume wako, vipi umweke mume wako, ili mume asipate masikio ya kutoka nje.
Wangu mpenzi bibi we, wewe na mimi, kama tulivyoahidiana kukanisa. Wangu mpenzi, wewe na mimi, kama tulivyoahidiana kukanisa. Kwa maraha bibi we, wewe na mimi, kama tulivyoahidiana kukanisa. Kwa matatizo wewe na mimi mama, ufe nife tuzikane, yo ahadi yetu.
Kwa maana hiyo, ukiwa kama mke mwema, ukiwa kama mama ndani ya nyumba, usimnyanyapae mumeo kitandani. Tena ukiona mumeo ndio hana mpango, hakuna kulala mzungu wa nne. Ukiwa kama mke, unahakikisha unalianzisha mwenyewe sebene kitandani. Unamsasambua nguo zako, unasasambua za kwako mwenyewe, unamvua na mumeo naye taratibu. Yeye mume hana hamu basi, lakini lazima utumie ubunifu. Unamsasambua vizuri. Mambo ya mahaba unaingia huku kwa baharesa, unanyonya koni yako, unainyonya vizuri. Tena mwanaume kama hela hana, kile kitu kinachelewa, jogoo anachelewa kuwika.
Wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, ufe nife tuzikane, yo ahadi yetu. Wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi,
Mume ni kitu kikubwa ndani ya nyumba, na mume ni thamani ya mke. Kwa hiyo lazima mke umjali mume wako, mke umthamini mume wako. Kitu cha kwanza kinatakiwa mume umthamini, umweke katika mstari wa mbele, umweke mume kama inavyotakiwa, mume aridhike, mume asikie raha, mume ajisikie kama na mke ndani ya nyumba.
wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, ufe nife tuzikane, yo ahadi yetu. Wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, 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 wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, ufe nife tuzikane, yo ahadi yetu. Wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe.
Ya watu wawili, mume na mke, basi. Sio mambo yako ya kitandani na mumeo unaenda kuhadisia mashoga zako. Haki ya Mungu, yani anakikata kiuno mume wangu fundi. Hujui wa shoga yako unayemhadisia mapenzi ya mumeo anasisimkwa vipi? Pengine hajaukoga miezi 6. Basi utakuta ndoa nyingi watu wanachangia. Shoga anatembea na mume wa shoga yake, kisa nini? Mdomo wa kwako mwenyewe, mdomo uliponza kichwa. Ni marufuku siri za kwako na mumeo uende ukazihadisie nje. Kuna siri zingine ni za aibu. Unaweza ukalala na mume wako chumbani. Unajua siku hizi kuna mandoto ya ajabu ajabu. Umelala na mumeo chumbani, mara mume kaota, mara kojo kitandani limemtoka. Sasa wewe sio ukitoka hapo kwa mashoga zako, hey, mwenzangu kalimwaga sijui nini. Unamwambia mume wangu pole kwa ndoto. Unafua vijishuka vyako, unapiga pasi, unatandika zingine kimya. Tena bora hata kukojolee. Siku hizi kuna bia zingine chafu. Mzee anaweza kaenda akanywa bia chafu usiku kaota yuko chooni, mara kitandani. Basi ukitoka hapo tena paka kwa waandishi wa habari, mwenzangu, sijui wanaume wenzao wanamfanya nini. Unaficha siri ya kwako na ya mumeo. Hata dada yako usimhadisie kama mume wangu leo kaalisha mwiko. Unafua shuka zako kimya. Wasichana wengi naona wanaficha hizo siri, lakini yule bwana siku akimuuzi ndio mwiko mwiko mwiko. Hata mkija kutengana, unajua kuna talaka rege, anaweza akakurudisha nyumbani. Basi wewe kwa vile umeachika tena, ukitoka hapo, mume mwenyewe ushachoka, mimi kufua mikojo sijui mashuka. Yale ni mambo yako na mumeo, siri zenu, mke na mume ndani. Hata we mwenyewe ukikojoa bahati mbaya, mume wako hawezi kwenda kukutangaza kwa marafiki zake, du, mke wangu bwana ni haiwezekani. Ni vitu ambavyo haviwezekani kusema, vitu vya aibu. Unaficha siri. Yaani siri ni kitu muhimu sana katika ndoa. Kuna siri zingine sio lazima zifichwe, zinafichuka, lakini zingine ni za kuficha. Ngoja niwape mfano mmoja ulio hai. Kuna mama mmoja, yeye mume wake alikuwa mtu wa ishu, alikuwa jambazi fulani. Basi yule mama yule anaishi na mumewe vizuri. Yule bwana katika madili yake akakupua milioni 200. Akaleta nyumbani kwa mke wake. Akamwambia, mke wangu, hii ni siri yangu mimi na wewe. Mimi nasafiri nje ya nchi, narudi baada ya miezi 4. Naomba chimba chini, fukia mzigo, tulia. Sawa sawa. Yule bwana kasafiri zake. Sasa yule bwana akiwa nje ya nchi, huku vyombo vya habari Tanzania wanatangaza kwamba kuna noti mpya zinakuja, kwa hiyo mwenye akiba yake aende benki akabadilisha. Mwisho wa kubadilisha noti ni tarehe fulani mwezi fulani, katangazwa. Kila baada ya dakika 5 vyombo vya habari vinatangaza. Yule mama kimya, kwa sababu kaambiwa nini? Siri. Basi deadline ikafika, mama katulia, bwana karudi nyumbani. Kitu cha kwanza bwana anamuuliza mke wake, vipi wife, ulienda kubadilisha ule mzigo wetu? Maana nilikuwa naangalia CNN kule naona kwamba kuna noti mpya nzuri umebadilisha. Hapana, mme wangu uliniambia nifanye siri. Kwa hiyo siri ile imefanya aingize umaskini katika nyumba yake. Ndio maana anasema kuna siri zingine zinafichuka kama hiyo kwa mfano. Lakini kuna siri zingine za ndani za mapenzi mwiko kuongea mbele za watu. Mimi nashukuru sana watoto wa kike kabla hawajaolewa huwa wanawekwa ndani siku 7, anakuja somo au kungwi, anamfundisha yale mambo ya kitandani yale. Baada ya hapo anafanyiwa kitchen party. Kitchen party anapewa mada za kawaida za ukumbini, kwa mfano usafi, heshima, upendo, uvumilivu, kutafuta maendeleo na kadhalika. Lakini watoto wa kiume akizaliwa katika tumbo la mama yake, kama alikuwa mkorofi, hiyo tabia itaendelea paka kwa mkewe. Kama alikuwa muongo, huo uongo wake paka uzeeni. Kama alikuwa anapenda kupiga, huko kupiga kwake paka uzeeni. Kwa sababu mwanaume hawekwi ndani akafundisha mawaidha mema ya ndoa.
Nimeona tu siku hizi kuna vibegi pati nini, lakini hapewi zile mada muhimu ambazo zikamsababisha akaishi vizuri na mke wake. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mama ndani ya nyumba, utakapoolewa unatakiwa wewe ndiyo uwe MC au kungwi au somo wa mume wako nyumbani. Hakikisha mumeo unamfundisha yale uliyofundishwa wewe na yeye unamfundisha. Hakikisha unajua jinsi ya kumshikia mumeo mpaka anakufuatilia unayoyataka wewe. Mimi mume wangu nikimkata jicho tu tap, anajua mama leo anataka kitu fulani. Kwa maana hiyo tumeridhiana, tunaelewana na tumefundishana jinsi ya kuishi mke na mume. Nikiwa kama mke na yeye akiwa kama mume. Yeye hakufanyiwa begi pati, hakufundwa. Kwa mimi ndio kungwi nimemfunda, amefundika. Sasa utakuta watu wengi ndoa zao zinavunjika kutokana na tabia ya mume. Kama mume wako kazoea uongo, mfundishe, ataacha. Kama mume wako mroho, mfundishe, ataacha, kwa sababu tabia aliyozaliwa nayo kwa mama yake ndio hiyo hiyo anakuwa nayo. Kwa hiyo wewe ukiolewa ndio mbadili mumeo. Wasichana wengine wanajitahidi, wanaobadilisha waume zao na wanaume wanakubali na wanafuata matakwa ya mke wake. Wengine ndio hivyo, waume zao matatizo kama haya.
Unaweza kuta mume katoka kazini amechoka. Wajibu wako kumpokea mume wako na kumkaribisha na kumwekea chakula, mume akala. Baada ya kula mume chakula, unamchukua unamuingiza katika rumu, unakaa naye, unaongea naye vizuri, unampa maneno mazuri.
Wangu mpenzi bibi we, wewe na mimi, kama tulivyoahidiana kukanisa. Wangu mpenzi, wewe na mimi, kama tulivyoahidiana kukanisa. Kwa maraha bibi we, wewe na mimi, kama tulivyoahidiana kukanisa. Kwa matatizo wewe na mimi mama, ufe nife tuzikane, hiyo ahadi yetu.
Natafuta maongezi ya kuongea na mumeo. Sio umekaa na mumeo baada ya kuongea mambo ya maana. Nilikuwa na bwanangu mmoja zamani, vile anaitwa Juma Mwiko. Tena marufuku ukiwa na mumeo uanze kuongea mambo yako ya zamani. Ukiwa na mumeo ongea maendeleo, ongea upendo. Ukishindwa jifagilie we na mumeo mapenzi yenu basi.
Kwa hiyo kama ni mama wa nyumbani na mwanamke, yani unapaswa kujua manake jikoni ni vipi, jiko liko vipi. Kwanza umuhimu ni jiko. Kwa hiyo mwanamke unapotaka kuingia jikoni na kwenda kutayarisha na kupika, kitu cha kwanza jiko lako liwe safi, jiko lako liwe katika hali ya usawa, na kisha mwanamke unaingia jikoni umekamilika. Sio mwanamke unaingia jikoni yani mchafu tu, umelala, umetoka kuamka, yani unafika tu na matongotongo, wewe unavamia jiko tu. Hapana. Unahakikisha mwanamke unakoga, ukishamaliza kukoga unaingia zako jikoni, ama unapika chai yako, unatengeneza breakfast yako, unatayarisha. Baada yako kushamaliza chakula chako cha mchana, wakati nawe mwenyewe uko smart. Sio mradi jikoni tu mtu anapika, yani jiko, yani chukua ule moto na wewe vile unavyosweti majasho na nini na nini, ile pia inaleta mtafaruku ndani ya nyumba. Kwa hiyo jiko pia lina heshima yake, jiko pia lina hadhi yake, na mwanamke pia una hadhi ya kuingia jikoni, yani uwe katika hali gani. Sio unaingia mradi jikoni tu, umeamka umekurupuka umeingia jikoni. Hapana. Mwanamke unakoga, mwanamke unakuwa msafi, mwanamke unavaa mavazi kama haya ni ya kuvaa jikoni. Mwanamke unaingia zako jikoni unapika tayari, hata mgeni akija anakukuta yani vipi uko smart, mwanamke uko jikoni namna hiyo, utafikiri labda unaenda kulala.
Ama unatoka, kumbe hapo mtu uko katika kupika, yani mambo ya jikoni. Kwa hiyo pia napenda kuwaambia wenzangu, unapokuwa jikoni mwanamke, yani ujiaminishe, yani na yani unasikia raha kwanza mwenyewe ukiwa msafi katika mazingira ya hali ya usafi. Hata wageni wanapotokea kwa bahati mbaya wanakukuta unatoka, mimi hata sitoki, niko jikoni napika. Ile pia inachangia, yani hata kwa wale wageni wanaokuja wanaona wivu, wanaona vipi mtu yuko jikoni kavaa namna ile, haya kama akitoka inakuwaje? Kwa hiyo pale pia unaweza kuta inachangia labda chuki fulani, umeona. Kwa hiyo mwanamke lazima uwe smart katika mazingira yote kama nilivyosema.
Hakuna kitu muhimu katika ndoa kama chakula, mapishi. Mpikie mumeo chakula bora, chakula kisafi, chakula chenye taste, chakula chenye kunukia. Sio unampikia mumeo malonyalonya, mumeo akitoka hapo anaenda kumsifia mama ntilie. Da, pale ofisini kwetu kuna mama ntilie anapika huyo. Uone aibu mumeo akienda kumsifia mama ntilie, kwa nini asikusifie mapishi yako wewe? Wasichana wengi hapa wanajua kupika lakini wavivu kwenye mapishi, hakutaki uvivu. Anakaa jikoni njaa, anakaanga rosti lake, rosti la nguvu kweli kweli. Akimaliza analiweka pembeni, anabandika sufuria ya ugali. Ile kunyanyuka kwenda jikoni kuchukua mwiko wa ugali anaona tabu. Anachukua ule wa mboga anaulamba, anaulamba, anasongea ugali. Wako wengi mno mwiko. Kwenye kitchen party unapata mazawadi kibao, miko, masufuria, nini. Kila mwiko una kazi yake. Sio wewe mwiko wa mboga unaona uvivu kwenda kuchukua ugali, basi unaulamba ule unachomeka ule. Uchafu hautakiwi. Sasa akikufuma unalamba, hujashika uchawi hapo. Mwanamke usafi kwenye mapishi, chakula kinakuwa kisafi, unaweka katika hotpot vizuri, sahani nzuri, sio unamwekea mumeo sahani ya plastiki, hapana. Eti vyombo vya udongo vinakaa kabatini mapambo. Wageni wakija waone na vyombo. Mumeo unampikia kwenye manani, unamwekea kwenye masahani ya bati ya plastiki. Zile sahani nzuri zile ambazo mwenyewe unaona yes, hii sahani babu kubwa, ndio unamtengea mumeo chakula kisafi, ananawa mikono na maji vya uvuguvugu, na mumeo anakula unamkalia pembeni. Ndio mapenzi haya. Sio mumeo kaenda kula, wewe umekaa unaangalia nani? Sekreto. Kaa na mumeo, ukiweza kumlisha mlishe. Anamaliza, unatoa vyombo vyako, unasuuza, mnaingia ndani na mumeo mnaongea.
Kuliko mume anakuja na kukuta wewe mchafu na matongotongo, hata kama umepika kile chakula, yani atakula ile basi, lakini hatosikia raha. Lakini kama ni vizuri mume anakuja ni kwa surprise, amekuja kimya kimya huko jikoni unapika, ha bibie ulikuwa unatoka. Kwanza ile unampa mshtuko mume, wewe ulikuwa unatoka ama ulikuwa unafanya nini? Ah, mimi niko jikoni napika. Kwa maana ile umempa raha kwanza mume, umempa sifa. Kwa maana mume anakuwa kila saa haamini, anapokuwa kazini akili yake kwa mke wangu. Kwa hiyo huwezi kujua mume wako anapokuja, pengine kaja kimya kimya hajakusikia. Kwa maana anaposikia ile harufu ya chakula na wajibu wa kuja jikoni kuja kuangalia mke wangu anapika. Kwa hiyo utakukuta wewe uko very smart. Kwa hiyo hatakuwa tena na haja ya chakula, atakuwa na haja ya kukutamani wewe mke wake. Kwa hiyo ataona yeye ameridhika kula, ni bora kwa chakula uende naye ukalale naye asikie raha ya chakula. Kwa maana sasa pale wewe ushamkomiti mume wako, yani ameamini, yani na kajiaminisha kama yeye mimi na mke na kitu ndani ya nyumba. Hata marafiki zake wakija naona yes bomba.
Chumbani kwako ni usafi wewe mwenyewe, sio unamwachia house girl afanye usafi chumbani mwiko. Na mwanamke lazima upende shuka zilizo light. Sio mwanamke unatandika shuka dark, wewe ni mchafu. Shuka la damu ya mzee, shuka la kijani utafikiri siesta. Mwanamke shuka nyeupe, shuka light blue, pink, vitu vilivyo light. Hapo ndio unaonyesha usafi wako. Sio unaenda kuchukua shuka leusi ndio umetandika kitandani, basi wewe ni mchafu. Lazima mwanamke shuka iwe light. Na shuka ni siku mbili tu umefua, unatandika nyingine, foronya nyingine. Ukilala na mumeo panapo majambo, hakikisha mnapomaliza majambo, sawa, kuna vitambaa special laini ambapo unamfuta mume wako kwa upendo. Hicho kitambaa ukishamaliza unaenda kukiloweka katika sabuni ya unga, unafua, unaanika. Sio umemaliza kumfuta mumeo basi unakichukua wewe fia unakifata unala. Mwanamke toka, hata kama choo kiko nje, unakwenda kunawa, unachutama, unasafisha na vidole vyako mpaka ndani vizuri, unakuwa msafi, unalala. Hata Hata mzee akitaka kuingia kwenye mechi ya awamu ya pili anakuta mashine iko safi, asije akakukimbia.
Mwanamke mazingira. Na kuongelea habari ya usafi, sio ni usafi tu labda wa nyumba, ni kwa jumla ni usafi wa watu wote. Mke uwe msafi, mume awe msafi, nyumba yako iwe safi, choo chako, yani kwa ujumla mazingira, eneo la nyumba yako inatakiwa iwe safi. Na tunapofanya usafi lazima tuwe tunapeleka macho juu na chini. Manake unaweza kwenda nyumba ya mtu nakuta tandabui ndio zimekuwa pazia. Kwa hiyo na kwa yule mtu tena hana yeye time ya kusafisha wala nini, yani hana time ya nyumba, yani hana time ya kufanya kitu chochote. Kwa hiyo pale inachangia mume anaweza kupotea. Mume anaweza kaenda sehemu ambayo akajisikia raha, sehemu ni safi na kila kitu.
Mwanamke, usafi, usafi wa mwili wako, usafi wa mumeo na usafi wa nyumba kwa ujumla.
Wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi mama, ah, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, ufe nife tuzikane, hiyo ahadi yetu. Wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi mama, ah, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, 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 wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, ufe nife tuzikane, hiyo ahadi yetu. Wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, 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 wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi.
Sio kesho na kesho kutwa tunakutana na shemeji, ukimwangalia kwa mbali kwenye sikio lake utaona kama ukwaju hivi unachuruzika. Ukimwangalia shati shemeji utafikiri fundi mechanic. Watu wanajua kabisa yule mume wa fulani. Mume kabla hajatoka kwanza unamkagua. Shati imepigwa pasi, vifungo vyote vipo, henkachifu ipo, soksi safi, kila kitu, viatu vimepigwa polish, ndio mume unamruhusu atoke. Nakupa mfano ulio hai. Niliwahi kumtembelea bibi harusi wangu mmoja nyumbani kwake. Nimekuta anafanya usafi wa nguvu mpaka makapeti ametoa nje. Nikasema yes, kitchen party imemkubali. Ikabidi nimuache. Mimi nikakaa nyumba ya pili kuna kiglosa. Nikasema ngoja nipate mapovu yangu mawili matatu hapa, nimsubiri huyu binti. Lakini wakati namuona anafanya ule usafi, nimeona akakunja uso amenuna. Mimi sikumuuliza. Nikamwacha kamaliza. Karibu ndani anti, nishamaliza. Nikaingia. Nikamwambia shoga, kabla ya yote vipi, mbona unafanya usafi umenuna? Au shemeji kakung'ang'aniza? Hapana, Hapana anti. Kwa nini? Yaani sina raha, sina amani. Kuna harufu kama panya amekufa, nakwambia toka juzi. Nasafisha nyumba yote mpaka chooni wapi. Baada ya dakika 10 nikirudi, harufu iko pale pale. Nikianza tena nasafisha leo nikasema hii ya mwisho. Napulizia ma air fresh na maudi naweka man, lakini ile harufu iko pale pale. Yaani mimi nimechoka, nimetoa mpaka vitanda, sioni cha panya wala nini. Nikamuuliza swali hili moja. Nikamwambia viatu na vya mumeo na soksi umevinusa? Nikamwambia hebu tujaribu. Kwenda kunusa, kumbe ngoma inatoka kwenye viatu vya mumewe. Yeye ana kazi ya kupiga deki, kutoa makapeti, sio ni kumbe ngoma kwenye viatu. Jamani, viatu vinanuka vibaya bwana na soksi. Ngoma inatoka pale. Ikabidi tena kuviosha na mafuta taa. Ndio kidogo nyumba ndio. Nikamwambia unaona sasa? Wewe mwenyewe ulivyo hapo smart. Kumbe bwana unamwacha, utafikiri hujafanywa kitchen party bwana.
Mtu unaweza kuingia unakuta tandabui ndio zimekuwa pazia. Unaweza kwenda mahali labda kwenye chumba cha mke na mume akistahili kuwa vile, unakuta chumba kiko rafu, kiko kama danguro. Kwa hiyo kama ni mmojawapo ni MC na ni mwalimu wa kitchen party, napenda kuwafahamisha watu wangu na wanawake wenzangu, nawaomba wawe wasafi na naomba wazingatie ndani ya nyumba mke na mume wanatakiwa kuishi vipi.
Watu wanaishi na waume zao kwenye ndoa miaka 20, miaka 30, miaka 50 na bado penzi liko chatachata vile vile. Hakuna panapozeeka. Ng'ombe anazeeka lakini maini hayazeeki. Mashine iko vile vile. Ukiwa kama pambo la nyumba yako. Mwiko kuvaa mikangakanga, wewe toka asubuhi mpaka jioni umevaa kanga kiunoni na nyingine mabegani, shughuli zako zote unavaa na mikanga, maji ya kuoga huyajui mpaka wakati wa kulala. Bibi taratibu.
Usafi ni kitu muhimu katika maisha. Usafi pia utakupunguzia wewe maradhi. Kwa hiyo mtu ukiwa unaishi mazingira yale machafu na haueleweki, kwa hiyo utakuta mtu unaweza kupata ugonjwa wa kuharisha, mtu anaharisha, mume anaharisha, mke anaharisha, watoto wanaharisha. Kwa hiyo ina tofauti yani mazingira ile nyumba.
Kwa hiyo nawaomba kina mama, tuwapende waume zetu, tuwakague kabla hawajatoka, na wakirudi nyumbani unampokea mumeo, na kama kumvua umezoea kumvua sio lazima, lakini unakuta wewe umeolewa miaka 4 iliyopita hujawahi kumvua mumeo nguo ndani, si viatu kupanga hivi. Sasa sio mimi nakueleza hapa, basi ndio unaenda kuanza leo, atakuuliza umetoa wapi hiyo, au umepata bwana wa nje.
Sasa hivi nataka kuongelea mada kuhusu chumba cha mke na mume. Chumba kina wadhifa, chumba kina heshima, chumba kinatakiwa kiwe katika hali ya ustaarabu.
Na chumbani kwako ni usafi wewe mwenyewe, sio unamwachia house girl afanye usafi chumbani. Mwiko. Nakupa mfano ulio hai. Kuna mama mmoja, yeye alikuwa anaingia kazini saa 1 kamili benki. Mumewe anaingia saa 2:30. Sasa yeye anapotoka anamwachia maagizo house girl. Usisahau kupiga deki chumbani kwangu, nguo ufue, utandike mashuka rangi ya blue, na nini. Haya. House girl hana makosa. Anafanya shughuli zingine, anasubiri baba amke. Sasa sio house girl kafanya shughuli zote kamaliza, kakaa standby, anasubiri baba amke aende kuoga. Yeye akatandike shasha na kufagia ili baba akitoka bafuni akute chumba kisafi. Kitanda 6 kwa 6 kimeegemea ukutani. Kwa yule binti kwenda kuchomeka kule ni lazima apande kitandani apige magoti, mfano wa chuma mboga ndio achomeke kule. Shuka. Na yule binti alikuwa kavaa kanga hii, kaweka rubega. Si unajua tena mabinti wa Kihehe wanavyopenda kuvaa rubega. Na nyuma si haba amekalia kahamila kidogo, ana kijifuta chake. Sasa baba alivyokwenda bafuni kuoga, yule binti akatoka, na baba ameenda kuoga chumbani mle mle ni master. Kwa hiyo hana haja ya kuvaa taulo wala nini, si uko chumbani. Kakurupuka tu kitandani kaenda bafuni. Kwa hiyo yule binti kwanza kapitisha fagio la nguvu, pa, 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 kafagia sasa kitanda. Kachomeka huku, kachomeka huku, sasa kapanda kitandani, kabongoa achomeke kule mwisho. Huku mambo hakuyajali sana, kwa sababu anajua baba bado anakoga. Anachomeka kule. Baba sana toka. Si unajua mwanaume yote lijali asubuhi lazima mashine isimame, mwanaume yote. Sasa baba akatoka kukoga, anarudi sasa. Kurudi anakuta bibi mkubwa ndio kakao mkao wa kula.
Angekaa vile mkewe, baba asingestuka kwa sababu amemzoea. Unajua mwanaume akishaona mashine mpya, piga ua garagaza, jogoo lazima awike. Sasa yule baba hakufanya hiana, akamvamia pale pale kitandani, pop. Hausdali akataka kuruka, tulia tulia tulia. Unajua kwenye ubakaji nikupe siri moja. Unaweza ukabakwa mwanamke mkatukana na mkapigana, lakini kile kitu kikiingia utatulia. Yaani hiyo ni automatic. Utatulia kimya. Utamwacha maliza shughuli yake, akimaliza ndio unaanza kumchamba. Lakini kile kitu hakiwezi kikaingia alafu wewe utukanane, lazima utasikia tofauti fulani. Sasa ndio yule binti kakukuruka, lakini baba alivyoweza tu, itabidi binti atulie kwanza. Akamkabidhi shughuli vizuri mzee. Kutoka hapo mzee kaomba msamaha, akampa hela, yameisha.
Chumba kina sifa yake kwa mke na mume. Kwa hiyo chumba kisiwe kama cha kulala watoto ama chumba cha kulala wageni ama chumba labda cha kulala tu watu, hapana. Chumba cha mke na mume kina heshima. Kwanza usafi. Mwanamke unatakiwa uamke, baada ya kuamka unasafisha chumba, unatandika kitanda, unafagia. Ukimaliza kufagia na wewe mwenyewe unawajibika kuingia bafuni kwenda kukoga. Ukishamaliza kukoga unajitia manukato, kuna udi, kuna perfume. Baada ya hapo unawajibika kuwa ready kupanda katika juu ya kitanda na kupumzika ukiwa unanukia, unajisikia raha. Na chumba pia kina wadhifa wake kufukiza. Chumba pia kinahitajika kufukiza udi, ina maana kutoa ile uvundo uvundo, harufu ya uvundo. Kwa hiyo unatia udi wako, unafukiza chumba chako, baada hapo ukimaliza unajifukiza wewe. Isitoshe unachukua kikoi mume wako anachovaa, unachukua na singlet yake na yeye unamfukizia udi. Kwa hiyo tayari na wewe unakuwa ushamuandaa ili akienda kukoga bafuni akitoka anawajibika kuvaa nini. Sio anawajibika kuvaa suruali ama anawajibika kuvaa jeans, hapana. Mwanaume sifa yake kikoi na singlet yake anavaa. Na wewe unavaa kama ni night dress, lakini hapo tayari ushakoga, uko smart, uko tayari kukaa katika kitanda na mume na kusikia harufu nzuri. Hiyo ndio thamani ya chumba na hiyo ndio sifa ya chumba. Kwa hiyo sio mtu anaingia chumba kinanuka uvundo, maguo, viatu vinanuka, vinatoa harufu, soksi zimetupwa hapo, hapana. Kwa hiyo chumba kinaheshimika, chumba kina hadhi yake. Kwa hiyo kama ningependa kuongea na kuambia na msikie.
Na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi mama, ah, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, ufe nife tuzikane, hiyo ahadi yetu.
Kwa hiyo sifa ya chumba ndio hivyo.
Wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi mama,
Na mwanamke unaruhusiwa kumridhisha mume wako vile anavyotaka, na mume wako umpe kama inavyotakikana, aridhike. Sio mume wako umbanie, haifai kumbania. Kwa hiyo inatakana umpe kwa lazima, yani ni mume ni halali yako na mume ni mke halali yake. Kwa hiyo ni kuridhiana, mridhishane, mwanamke aridhike na mwanaume aridhike. Huo ndio wajibu wa mke na mume. Sio wewe unambania yeye aende akafanye nje, sio wewe unabana yeye unampa tabu kwenda kufanya nje, yani unakupata kumfungua masikio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ni wajibu wa kufanya wewe mwanamke. Mwanaume pia anahitajika mapumziko. Kuna kama vile labda leo yuko off, haendi kazini, mwanamke unawajibika kumfanya mume wako masaji, kumnyoosha viungo vyote na akasikia raha na ukamtoa ule uchovu ambao mkaweza tena kuendelea na mapenzi yenu ama kuendelea na mambo mengine.
wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi mama, ah, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, ufe nife tuzikane, hiyo ahadi yetu. Wewe na mimi, Mimi, wewe na mimi mama, ah, wewe na mimi, wewe na mimi mama, wewe na mimi, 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 wewe na mimi.
Kama mke na mume. Kwa hiyo mume hataki kunyimwa, wala na mume usimnyime mke, umpe kama inavyotakikana. Kwa mimi sio ni sababu ya mwanaume kwenda nje kwenda kutafuta mwanamke mwingine, matokeo yake anaenda kutafuta maradhi. Na ningependa kutoa ushauri kwa nini mume ariziki na mke wake, ama kwa nini mke ariziki na mume wake. Kwa hiyo tunataka tujue huo ufafanuzi, kwa nini vitu kama hivi mke na mume hawaridhiani. Je, kwa sababu gani? Kwa maana sababu itakuwepo. Pengine mume hajaridhika na mwanamke kutokana na vile alivyokuwa. Iwapo kama ni mwanamke unahitajika kuwa smart na uwe msafi na mume wako akutamani kila wakati. Kwa hiyo sidhani kama yeye ataweza kwenda nje, lakini kama wewe mwanamke unashindwa kumdhibiti mume wako katika mapenzi na katika hali ya chumba kinavyotakikana, kwa maana inabidi makosa ni yako. Kwa hiyo mwanaume anawajibika kwenda nje, lakini kama wewe hutaki mume wako aende nje na umdhibiti, kwa hiyo we mwenyewe sasa ndio ujidhibiti kisawasawa, yani ujue mume anakuwa vipi, mume anatakiwa kuwa vipi. Kwa hiyo mume saa zote yeye ni wa kupewa raha, maneno mazuri, maneno matamu, hata kama kuna kero nje, hata kama anadaiwa, lakini hakuna kitu kizuri binadamu kama kauli. Kauli na mdomo wako na maneno unayozungumza yanaweza kukufanya wewe ukaridhika ukasikia raha, yanaweza kufanya wewe ukaridhika ukaona yani kama umepata, umeona hujakosa kitu chochote. Kwa hiyo sasa, kama ni mmojawapo na naongea na napenda kuwaelimisha watu waishi katika mazingira ya usafi, waishi katika mazingira ya mapenzi. Kwa hiyo mume anataka kubembelezwa, na hasa unapokuwa katika kitendo cha mapenzi, amna kuona aibu, kuwa free, muangalie kuangalie, na raha ya mapenzi, mtazamane uso kwa uso, jicho jicho. Sio wewe tena unafanya mapenzi shingo umeweka kushoto, mara tena unageuka huku, kishikwa mimi sitaki, hapana. Kwa hiyo hiyo ni halali, na hiyo ndo raha ya mume na mke kuishi. Kwa hiyo hapo sasa utaona fulani anaishi, mbona toka kaolewa hajaachika, mbona toka kaolewa anakaa na mume wake vizuri. Kauli. Kwa hiyo sisi wanawake lazima tuwe na kauli nzuri za kuwapa wanaume. Na hii kitchen party nafanya yani mke na mume waishi, yani sio kugombana ama kutengana, ni kuongeza mapenzi na ni kuzidisha amani ndani ya nyumba. Na mwanamke uwe na kauli nzuri, hata vile vile pia mwanaume una haki ya kumridhia mke wako, una haki ya kumuuliza mke wako kitu chochote. Kwa hiyo sioni sababu mimi mwanamke kukaa kimya au mwanaume akae kimya. Kwa hiyo wote mnapaswa muongee, wewe toa ukweli wako na yeye atoe ukweli wake. Lahi wako hujaridhika, una haki ya kumwambia mume wangu sijaridhika, nataka tena.
Number 1, heshima ni kitu cha bure. Huwezi ukaenda dukani ukasema niuzie heshima kilo 5. Hapana. Heshima unapewa na Mungu. Nakupa mfano ulio hai. Juzi nafikiri kama wiki 2-3 zilizopita, kuna binti mmoja alifanya kitu cha ajabu sana. Kwa wale ambao wanasoma magazeti wanaweza wakaelewa kitu kama hicho. Huyo binti alipanda daladala Ubungo Posta saa 7 mchana, amevaa kimini. Na kimini chenyewe kinaonyesha mpaka ndani. Na ukimwangalia mtoto mwenyewe alivyoumbika nyuma utafikiri kakalia hamila, mguu wa bia, kapendeza, lakini ndo kavaa kitu cha aibu, kapanda daladala. Kulikuwa kuna mama mtu mzima ndani ya daladala. Akamwambia binti, muogope Mungu. Saa hizi saa 7 huko hivyo, bora hata ungekuwa na upande wa kanga. Sio vizuri, afu mkibakwa mtasemaje? Yule binti alivyokuwa hana heshima, alimkata yule bibi jicho kuanzia chini mpaka juu. Kamnyaru. Alafu akachukua simu yake kwenye sidilia. Wewe bibi unasemaje? Nini? Nimwogope nani? Aya, chukua hiyo simu hiyo hapo. Anampa yule bibi simu yake.
Shika nakwambia hiyo simu, mbipu huyo Mungu, mwambie nimevaa nguo fupi. Watu basi zima wakabaki, mbipu Mungu, mwambie nimevaa nguo fupi basi. Yule binti alipomaliza nyodo zake akapanda kwenye daladala kimya, akatulia. Konda akaanza kudai nauli. Kadai, kadai, kadai. Kufika kwa yule binti, oya sister, toa nauli. Sister kimya. Oya sister, acha kunizingua na kimini, toa nauli wewe. Sister kimya. Alipomtingisha kumbe amekufa. Mungu hachezewi.
Tunatoa mada yani kama vile kuna ndoa ambazo nyingi zinapata matatizo, zinapata misukosuko, watu wanatengana, manake ukichukulia mawifi, mashemeji, mama mkwe.
Heshimu ndugu wa mume wako. Heshimu mama mkwe na baba mkwe. Mwiko kugombana na mama mkwe. Mpende mama mkwe wako kama unavyompenda mama yako. Bila yeye kumzaa mumeo ungeolewa wewe? Mpende, muheshimu. Kuna mama yako wengine ni visilani tu, anaweza akaamka asubuhi kukunjia uso, hujamfanya chochote. Wasichana wengi wakiona tu mama mkwe kanuna, basi kituo cha kwanza kwa waganga vikindo. Hakuna dawa ya mapenzi. Mganga ni Mungu wako. Ukiona mama mkwe kanuna usinune. Wengine wakiona mama mkwe kanuna, basi kituo cha kwanza wanaweka taarabu, nyimbo za mafumbo, kanga za mafumbo. Utashindanaje na mama mkwe wako? Kwani ni mke mwenzio yule? Mpende na kumheshimu.
Sasa kutakuta mwingine ana uwezo, anapooa anaenda kukaa yeye na mke wake, na kuna mwingine hana uwezo, inabidi anapooa inabidi wakae family, akae mamake na ndugu zake, maanake hapo ni mawifi na mashemeji. Kwa hiyo wewe mwanamke, kinachotakiwa kuijenga ndoa yako ni kuwa nao pamoja na kuwasikiliza, na mtaweza kuishi pamoja. Kwa hiyo utakapokuwa wewe huyataki hayo, labda utasema mimi, utamwambia mume wako, mimi simtaki mamako, ni kitu hakiwezekani. Mimi simtaki kakako, ndugu yako, ni kitu hakiwezekani. Atasema mimi simtaki dadako, ambacho ni kitu hakiwezekani. Kwa maana wewe unapoolewa sio unakwenda kugombanisha, wewe unapoolewa ni kwenda kupatanisha, na wajibu wa mke ni kupatanisha family. Wajibu wa mke, kitu chochote kinachotokea, ni kama unakaa na wazazi wa upande wa kiumeni, una haki matatizo yako ukamweleza mama mkwe wako, muone mnakuwa kama ni marafiki, ni kitu kimoja. Lakini haina maana wewe ukaolewa ukaenda pale kugombanisha family, hapana. Kwa hiyo kuna watu wana uwezo wanaweza kukaa mke na mume, na kuna wengine hawana uwezo, inabidi wakae family mchanganyiko. Na vile vile ningependa kuzungumzia kuhusu mashemeji. Okay. Utakuta labda mume kaenda kazini, pengine ana ndugu yake wa kiume, labda wanaume watatu wawili wanakaa pamoja. Kwa hiyo kuna style ile ya kuweza kukaa mtu na shemeji yako mkaongea, na usiwe na uhusiano sana karibu wa kukaa mke na ndugu ya mume, labda tuseme ndio kwa upande ni shemeji, ukawa karibu sana, hapana. Kwa hiyo mke na mwanamke na mwanaume mnapokuwa pamoja muda mrefu, kama ni ndani, kama ni sehemu yoyote, mnaweza mkapata matamanio.
Tena ukiona mama mkwe kanuna sana, usanii katika nyumba ruksa. Usanii ruksa sio katika kubomoa, bali katika kujenga. Mama mkwe wako ndo kakukunjia uso kanuna, basi unamsogelea, unamwambia mama, sura yako nzuri, natamani nizae mtoto aliyofanana na wewe. Utaona kijuso kinakunjuka. Si ufagio tu, ili nini? Ujenge ndoa yako. Sio mama mkwe kakununia unamchamba, mara unafungua album unachukua picha ya mama mkwe ndio unazolea matakataka unaenda kutupa. Mwiko. Mpende mama mkwe wako, wapende mawifi zako.
Na vile vile mawifi wapunguze mdomo. Napoona kitu kimepungua ama kuna upungufu wowote, yeye hana haki ya kumsubiri mpaka kakake aje amwambie. Yeye ana wajibu wa kuongea na wifi yake, kumwelewesha, ni kama ni kumfahamisha, bwana, mimi sijapenda hivi na hivi, bwana, mimi napenda ufanye hivi na hivi. Huo ndio ni ushirikiano, na huo ndio ni ushirikiano wa kuishi ndani ya nyumba.
Mawifi manake shughuli, ukisikia wifi shughuli, lakini endelea kuishi nao vile ambavyo unaweza. Mwiko kutukanana na mawifi zako, mwiko kusemea semea kwa kaka yako kitu kidogo ameenda kusema kitu kidogo, yamalize mwenye mambo yako nyumbani na mawifi zako. Na mtu ukimjulia kwa kweli hawezi kukusumbua.
Na ukipendana na mawifi na mama mkwe, ujue ndoa yako itadumu miaka mingi sana. Hata ukilikoroga sebene pale, mume akitaka kukuacha, wale ndio watakutetea. Lakini wale wakiwa wanakuchukia, ukiharibu huku, wale ndio watakuwa watachochea, muache, hana maana na nini ndoa ile. Na wasichana siku hizi aibu hawana. Anaweza akakufuata pale pale ulipokaa, anakujua kabisa wewe ni mume wa mtu, mke wako anaitwa fulani, harusi yako alikuwepo, lakini ukiingia kwenye anga zake kosa, anakufuata pale pale ulipokaa, anakwambia mimi naitwa jambo kati kati, na wewe je? Sasa mzee ukisema mimi naitwa jambo kubwa, ndoa ile ndio kisha kukamata. Kwa hiyo tunaomba kina baba na nyinyi msiwe na tamaa. Mkifanya tamaa ndoa inayumba. Na kina mama nawaomba msipende kulipiza kisasi. Usilipize jema kwa ubaya. Umesikia mumeo na mwanamke nje, mmegombana, ameisha, basi na wewe unaenda kutembea nje. Tulia na mumeo. Sasa hivi kuna maradhi ni mengi, mkae kwa heshima, upendo na amani katika maisha yenu ya ndoa. Mbarikiwe sana. Hasira. Hasira ni hasara. Ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu ya hasira, afu baadaye inakuwa majuto. Kwa mfano, na bibi harusi wangu mmoja aliletewa taarifa na dada yake, baba mmoja mama mmoja, kwamba mumeo ana nyumba ndogo. Nikisema nyumba ndogo nafikiri naeleweka. Ana mwanamke wa nje anaitwa fulani fulani, anakaa nyumba fulani, mtaa fulani, namba fulani. Jamani, mume anauma jamani. Mimi binafsi hapa na uzee wangu huu, nikisikia mume wangu ana mwanamke niko tayari kuua. Mume anauma kuliko kitu chochote. Niibie dhahabu, niibie TV, lakini usiniibie huyu. Kwa kweli anauma kupindukia. Ninachomsifu huyo binti baada ya kuelezwa hizo taarifa, ndiyo ilimuuma, alikasirika, akalia, akanyamaza. Lakini ninachomsifu mimi, hakuonyesha mabadiliko yoyote kwa mume wake. Alimpa mumewe kila anachokitaka, alimpikia kila anachokitaka, na walikuwa wanakaa kwa amani, huku yeye akifanya uchunguzi. Akafanya uchunguzi akagundua kwamba ni ukweli, kila kitu ni kweli, lakini mumewe anampenda. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Ninavyojua mimi wasichana walivyo na mahasira, kwanza siku hiyo ungepata hizo taarifa, mumeo akitoka kazini, kuchambana kumepitwa na wakati, kununiana kumepitwa na wakati. Au ufunge safari uende huo mtaa huyo mwanamke anaokaa ukalianzishe bifu kule, kumepitwa na wakati. Tena uende kule, bahati mbaya wanakupiga wewe. Sasa mume wako kubondwa ubondwe, si aibu? Wengine siku hizi nasikia wanakodi matarumbeta kwenda kumtukana mtu. Kumepitwa na wakati. Sasa hivi ni ari mpya, kasi mpya na nguvu mpya. Na msifu yule dada, baada ya kufanya uchunguzi alipogundua ni ukweli. Nafikiri wamama wote wengi tunaangaliaga mikanda ya Nigeria. Unaona kabisa mtu kalala, mara anakimbia, mara anakimbizwa na simba, mara kumbe kaamka anaota. Nafikiri wote tunaangalia something like that. Sasa huyu binti alichokifanya, alitumia usanii wa nguvu. Ndio maana nasema usanii katika ndoa ruksa, sio kwenye kubomoa bali kwenye kujenga. Alichokifanya sasa, siku hiyo kampikia mumewe kama kawaida, wamecheka, wameangalia sekreto, wameenda kulala. Imefika saa 7 usiku yule mwanamke akakurupuka kama vile kaota ndoto mbaya. Mungu wangu, nisaidie. Mume wake, nikusaidie nini bwana? Mbona naona umestuka mke wangu, ndoto gani hiyo bwana? Mume wangu, oh, nimeota ndoto mbaya sana. Nishike hapa. Mume kamshika nini? Nimeota kuna mwanamke anaitwa fulani fulani, anakaa nyumbani hapa, anataja lile jina la ukweli na kila kitu cha ukweli. Anakaa mahali fulani, nyumba namba fulani, nimeota eti amenishikia kisu, anataka kunichoma hapa, alafu wewe unacheka. Yule bwana sura ilikuwa ndogo kama Piliton.
Kwa sababu kaguswa pale pale pa ukweli. Hata ingekuwa wewe. Yule bwana kafikiria toka asubuhi, naishi na mke wangu vizuri, haja change chochote, sina ugomvi naye, kwa maana hii kweli nini? Ndoto. Basi mke wangu tulale bwana, kwa sababu unajua hiyo ni ndoto, unajua siku hizi kuna mandoto mengi bwana, tulale. Wakalala. Mke akampa dakika zake 45. Akakurupuka tena hiyo ngoma ndo paka uvunguni afu ikaibuka. Mke wangu nini tena jamani leo? Baba, nimeota ndoto nyingine tena mbaya sana. Unajua marehemu bibi aliniambia hivi, bibi yangu mzaa mama yangu alikuwa mganga. Akaniambia hivi, adui wako nitakuletea mara hizi mbili kwenye ndoto. Ukimuota mwanamke mara mbili kwenye ndoto ujue huyo adui wako. Sasa hivi nimeota tu wewe mwanamke wewe kavaa shela, wewe umevaa suti, alafu matarumbeta yanapigwa. Kilio. Yule bwana alinywea, unajua kunywea? Alichanganyikiwa. Tulale mke wangu, hizo ni ndoto samahani, lakini ndio hivyo, ndio ni ndoto, hana hata analoliongea. Hiyo ndio full stop. Yule bwana tangu siku hiyo alimwacha yule mwanamke. Na tangu siku hiyo mwanamke mwingine akijigonga tu, mke wangu asije akaota bure sitaki. Kwa hiyo unakuwa umejenga ndoa yako kisanii. Mambo ya kumchamba mumeo yamepitwa na wakati, mambo ya kufungasha virago yamepitwa na wakati, mambo ya kuchoma nguo za mumeo moto kisa umesikia na mwanamke yamepitwa na wakati, mambo ya kupigana yamepitwa na wakati. Sasa hivi hali mpya, kasi mpya, nguvu mpya, mwanamke ujanja ili uweze kuishi na mumeo vizuri. Wanaume siku hizi wamekuwa shida, wanawake tuko hivi. Na wanazidi kuzaliwa na watoto bomba, ukiangalia wana mvuto wa kipekee.
Na hakuna kitu kibaya kama mdomo. Mdomo ndio unaharibu nyumba za watu, mdomo ndio unaharibu ndoa nyingi za watu. Kwa hiyo unapoolewa mwanamke lazima uwe na ustamilivu na uvumilie. Vile vile kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo unapokosa wewe usimnunie mume wako. Unapokuwa huna kitu chochote usimnunie mama mkwe wako wala mawifi wala mandugu wala mashemeji. Wao hawana makosa yoyote. Kwa hiyo wewe ni kuficha siri ya mume wako na kutaka uhusiano uendelee. Kwa hiyo mimi ningependa kama kutoa ushauri, napenda wanaoishi family ndani ya nyumba, napenda wawe kitu kimoja na wasikilizane. Hapo ndio wataishi. Lakini iwapo itakuwa mdomo katikati, huyu akija namwambia hivi, huyu akija namwambia hivyo, pia na wao wanakuwa wanaweza kuharibu nyumba ya mtu. Kwa hiyo pia naomba mawifi, hata marafiki. Marafiki pia huwezi ukaa nao karibu sana. Rafiki sawa utakaa naye mbali, lakini ni rafiki pia ana ubaya wake na ana kasoro yake. Kwa maana wewe utamchukulia kama ni rafiki, lakini yeye atakuchukulia kama vile kukuharibia ndoa yako. Iwapo labda kuna kitu chochote wrong, ni rafiki unamkaribisha ndani ya nyumba, kwa maana yeye anachukua ule uhusiano, anaweza kutana na mume wako nje akamweleza mambo yako, mume wako akaja na hasira nyumbani, ndio utakuta watu wanaharibu ndoa za watu, watu wanaachika, ndoa inavunjika. Kwa hiyo kama kwa ushirikiano wangu, na napenda watu waishi, na napenda mtu akiolewa au mume akioa, napenda aishi na mke wake, wasikilizane, asidharau mtu yoyote, na kusiwe kuna upungufu wowote ndani ya nyumba.
Nakupa mfano wa nguvu kabisa ulio hai, maanake mimi ninakwenda na mifano iliyo hai. Kuna bwana mmoja, yeye ni Mchaga. Huyo bwana alikuwa amepanga nyumba Manzese kwa mfuga mbwa, ana duka. Mama mwenye nyumba ni Mzalamu. Yule kijana wa Kichaga alikuwa na roho nzuri sana, mpaka mama mwenye nyumba akaamua kumtunuku yule Mchaga mjukuu wake amuoe. Lakini yule kijana wa Kichaga hakutaka kumuoa. Akafunga duka lake, akasafiri kimya kimya, akaenda zake kwao Moshi, akachukua binti bikra akamuoa, akaja naye Bongo. Wakaanza kuishi. Kwa kweli kitendo hicho kilimuuma sana yule mama mwenye nyumba. Alichoamua kukifanya yule mama mwenye nyumba ni kubomoa ndoa ile kwa nguvu zote. Sasa basi, yule bwana akaenda kazini asubuhi, mama mwenye nyumba anaenda kumgongea bibi harusi.
Hoti mjukuu wangu, awe Sitela, yamelala au yako macho? Niko macho bibi, shikamo. Marahaba. Shakunywa chai we?
Nimeshakunywa.
Nakuonea huruma mjukuu wangu. Kwanza hongera kwa kuolewa. Pili, yanakuonea huruma. Huruma ya nini bibi? Hauyo bwana yalokuoa yana ukimwi.
Utaondoka na kilo 2 kwa heri, mimi hata sikai. Umbea sikuzoea, nimesema kidogo tu.
Bi mkubwa anajinyanyua huyo, anaondoka. Jamani, hakuna kitu kigumu mtu anakuja kukwambia mumeo ana ngoma utakaa. Lakini katika mawasiliano, upendo, mshikamano na mumewe, alinyamaza yule binti. Yule bibi alivyoongea umbea yake kwa bibi harusi, akatoka hapo kamfuata bwana ofisini.
Hodi awegwa kisa yamekuja, hayajaja kudai kodi aka, ila yanakuona huruma. Maana wewe yameenda kuleta changu doa pale, yanafanya chumba chako dangulo. Yakiondoka baniani yameingia Mwarabu, yakitoka Mwarabu yameingia Muhindi. Kwa heri.
Wale wapenda nao usiku wanaongea chumbani. Eti mimi amekuja leo hapa ndani, amesema eti utaniwaka kaka gonjwa ka kisasa. Sina mimi pia amekuja ofisini. Anasema eti unafanya hiki chumba dangulo na kati wewe Dar es Salaam upajui. Upajui kweli. Na hakuna mtu anayemjua zaidi ya mjomba njaa. Mjomba njaa kweli. Sasa namshangaa bibi sijui ukoje. Wanawasiliana. Sasa hapo mawasiliano ya mke na mume ingekuwa hakuna, ndoa ingekuwepo. Ndoa ingekuwa ishavunjika. Sasa basi za mwizi 40. Siku hiyo mvua linanyesha la ajabu, yule bwana hakwenda kazini. Yuko chumbani kimya. Bi mkubwa kama kawaida yake, ngongongo.
Hodi Sitera. Shukuru Mungu mguu wangu unauma. La sivyo leo yangekukamata mguu wako na wangu yangekuvusha barabara. Udulele ba mwanangu, kuna lijana kike hilo linaitwa sijui pompi pompi, lina mimacho kusema kompyuta. Hivyo likimwangalia mumeo yanajua mumeo mfukoni ana shilingi ngapi. Mumeo anaitwa Meli, wanapakua mizigo kule.
Kumbe bwana ndani anasikia kila kitu, akatoka. Yesu, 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 mama mwenye nyumba. Pamoja leo kwa kuwa wewe ni mama mwenye nyumba, lakini leo nakuchapa kweli. Ilibidi achapwe yule bibi kwa uongo.
Jamani, naombeni mnaoneshe msalani.
Msalani wapi? Yule bibi alichapwa na matokeo yake alikuja mjumbe wa nyumba kumi kumi, mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yule bibi akaonekana ana makosa. Hapo ushirikiano ungekuwa hakuna, ndoa ingevunjika. Lakini yule bibi akaonekana na makosa, akashindwa hata kuwapa notice wapangaji wake, isipokuwa yeye ndo ameihama nyumba yake kwa aibu mtaani. Kenda kwao Kimanzichana Cholensavula. Anakuja mwisho wa mwaka, anachukua kodi ya nyumba, anarudi. Wale wanaendelea na mapenzi yao kwa amani, kwa raha mustarehe. Kwa hiyo usije ukalogwa ukasikiliza maneno ya watu. Mtu mzima naye anaweza akakuja kukuambia uongo. Mtoto anaweza kaja kukuambia uongo, kijana anaweza akakwambia, anakuja kukuambia uongo. Ndio hivyo, wewe unakuwa na kifua, unaongea na mume wako, mnayamaliza.
Ushirikiano ni kitu kizuri katika maisha, na hakuna kitu kizuri kama kauli, binadamu kugombana, kusameana. Na unapogombana na mwenzio ni wajibu wa kusameana, na unapomkosea mume wako una haki ya kumwomba mume wako msamaha, mume wangu nimekosa, nisame. Hiyo ndio lugha ambayo inatumika katika tendo la ndoa, na hiyo lugha inatumika katika tendo la kukaa na family. Hiyo lugha inatumika kwa mtu yoyote, binadamu yoyote. Hakuna kitu kikubwa kama kuomba msamaha. Binadamu lazima uishi na watu. Hakuna mtu unaweza kuishi bila kuwa na rafiki, jirani. Pia jirani ana umuhimu manake. Jirani unapotokewa na kitu chochote, jirani wako wa kwanza atakukimbilia kusikiliza matatizo yako. Kwa hivyo vitu ni muhimu kwa sisi binadamu, na hakuna kitu kizuri kama kauli. Nasisitiza tena, nasema kauli ni kitu kizuri, na kutumia lugha ya samahani mnapokoseana ni wajibu.
Majirani ni watu muhimu sana katika shida na katika raha. Unaweza ukapata matatizo usiku, mtu wa kwanza ni jirani, maana paka mama yako au dada yako apigiwe simu, wewe umeshakata roho. Lakini kama ushirikiani na majirani, kwa kweli wewe sio binadamu. Kuna misiba mtaani, wewe unakwenda unasaidia kazi, unaimba imba nao, unawabembeleza, unatoa mchango, unashirikiana nao. Kuna kitchen party, bibi unaacha ubaili, unachanga, unakata sare, unajichanganya na kina mama wenzio. Mwanamke kujichanganya, Kwa hiyo ushirikiano na majirani ni kitu muhimu sana katika shida na katika raha, katika maskini na katika utajiri. Kushirikiana nao na kuwapenda na kuwaheshimu mdogo na mkubwa, sio nyodo, wivu ambao wakijingajinga. Umeona jirani yako kanunua mziki mzuri, wewe umenuna. Kuwa na wivu wa maendeleo.
Kwa hiyo jamani, nasisitiza ibada. Hakuna kitu duniani kama ibada. Ibada ni kitu muhimu, ibada ni kitu kwa binadamu. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kutenda mema na maovu. Kwa maana unapotenda mema Mungu anakujalia na anakusikiliza. Kwa maana unapotenda maovu, kwa hiyo hutokuwa na kipato na hutokuwa na mafanikio yoyote. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri pia kama ibada. Kwa hiyo kama ikiwa ni Waislamu, kama mume Muislamu, mke Muislamu, mnashirikiana lenu liwe moja, mfanye ibada. Iwapo kama ni Wakristo pia wana haki zao na sheria zao za kufanya ibada, wanakwenda kanisani, wanakwenda kwenye maombi, umeona. Kwa hiyo hivyo vitu pia ni unawajibika kwa binadamu. Kwa hiyo sisi tumekuja kutenda mema, tumekuja kutenda na maovu. Na vile vile kuna mitihani mwenyewe aliyopanga. Na amejaribu kuumba vitu tofauti. Kwa hiyo kuna mambo tofauti duniani. Kwa hiyo mimi kama nikipenda kutoa ushirikiano, hakuna kitu kizuri kama ibada. Kwa hiyo hicho ndo ni kitu muhimu. Kwa hiyo hata unapanda ndani ya nyumba, huna unacho wewe ni kumwomba Mungu. Utakapomwomba Mungu, kwa hiyo Mungu atakujalia, atakushushia riziki yako. Na riziki unapopewa usiipige teke. Riziki haitaki kuweka kufuru katikati. Kwa hiyo unachopata unaridhika na unashukuru kwa Mungu. Kwa hiyo jamani, kama ninavyopenda kuwasisitiza, na huo ndio ushauri wangu, na hayo ndio mambo ya kitchen party. Kwa hiyo mambo ya kitchen party ni vitu vyote vinazungumzwa kwa ina mambo mengi na ina undani.
Ukitaka kujua kitchen party
Kwa hiyo sasa, kutokana na maadili yetu na sitoweza kuzungumza hivyo vitu.
Watazamaji, hii ndio sehemu ya kwanza ya mambo ya kitchen party. Usikose sehemu ya pili, hiyo itakuwa moto.
Kwa hiyo sehemu ya pili pia utapata vitu tofauti. Kwa hiyo hapo ndo kwanza mambo hadharani.
Tena ninakwambia kabisa, mume akikasirika, mwanamke lazima umjulie mumeo. Mimi mume wangu akikasirika tu, na hakikisha amekula, amepanda kitandani. Ni marufuku kumwacha mumeo alale akiwa na hasira. Basi mimi ninapoingia pale chumbani, Yesi amenuna bwana, basi mimi nasasambua nguo zote na baki empty. Naongea Kiingereza kuonyesha msisitizo, huu mwili na uacha wazi. Alafu naanza kumchezea live concert uchi chumbani. Jamani, atacheka cheki. Yesi amenuna, basi ndio mwanamke wa Mungu.